Kwenye gari yangu milioni 37 na laki 5.
Milioni 37.
Na laki 5.
Ehe.
Kwa waliponibia hela milioni 37 na laki 5, nilienda kutoa, niambia wale watu nawafahamu, nikasema kwa sura naweza nikawatambua lakini sio wa Tanzania. Wakasema basi tunaomba ushirikiano wako, popote utakapowaona utatuambia. Basi ifikapo mwezi wa 10 nilipata taarifa wale waizi walikwenda tena Ileje, wakawa wanataka kumwibia mfanyabiashara mwenzangu hela kwenye gari, lakini mfanyabiashara mwenzangu yeye akawa amefunga alamu kwenye gari. Baada ya kuonekana kwa alamu inapiga kelele kwenye gari, akashtuka, akawa anarudi kwenye gari yake, akaona kuna mtu anatoka na mkoba. Alianza kupiga kelele, wananchi wakamsaidia. Yule mwizi akatupa mkoba, akachukua gari yake akaanza kukimbia. Lakini kufika maeneo ya hapa karibu na Mbebe hapa, wakawa hizi wamewakamata. Lakini raia wema wakaniambia, bwana, nenda kaangalia wale watu, yawezekana unaweza ukawatambua kwamba na wao walikuibia hela. Na kweli mimi toka mwezi wa 10 nikachukua jitihada kwenda Ileje. Nilipofika kule nilifika kwa afisa mpelelezi, alinipa ushirikiano sana wa kusababisha wale waizi wale nilipowatoa kule Ileje nikawaleta kituo cha Tunduma.
Aya, wako wapi?
Kituo cha polisi cha Tunduma kilionyesha ushirikiano sana na walikataliwa kuwekewa mzamana. Lakini cha kushangaza wale waizi wakawa wamepelekwa mahakamani. Walipopelekwa mahakamani wakawa wamewekewa mzamana kutoka mwezi wa 10, wala mimi sijui. Ninapoenda mahakamani wananiambia nisikanyage mahakamani, na hizo fedha ambazo wameweka bondi wale waizi kwamba ni mali ya serikali, mimi sihitaji tena kuzipokea. Nikiwauliza sasa mimi za kwangu zitapatikanaje? Wakasema hapana, kama waizi watapotelea Kenya, maana walisharudi, basi mpaka watakapopatikana waje wakulipe hela zako. Ndio hivyo mheshimiwa, naomba nisaidie, maana zilikuwa ni hela za watu nadaiwa. Nisaidie mheshimiwa Makonda. Yaani mpaka sasa tuna makani.
Kwamba watakaporudi
Wasema mpaka watakaporudi ndipo nitakapo
aliyewapa mzamana ni nani?
ni mwendesha mtaka wa serikali.
Mwendesha mashtaka wa serikali.
Kimo. Na nilipoenda mahakamani nikasema jamani, basi naomba wale watu walioweka mzamana niwajue ni wakina nani. Wakasema huwezi kuwaona. Mpaka saa hizi sijui ni nani aliyeweka mzamana, wasema ni Watanzania.
Haya, mwendesha mashtaka wa serikali yuko hapa?
Ni mweupe mzungu mzungu hivi.
Yupo?
Anaitwa Gibson. Mzungu mweupe sana kama mzungu.
Tumtafute bwana aje. Kwa hiyo ndio aliyemwekea mzamana.
Ndio walioweka mzamana hao. Ndio waliosababisha watoke, lakini polisi walikataa kabisa kutoa mzamana kwamba hili tukio hili hatuwezi kuwapa watu mzamana. Lakini hivyo kama wakasema amechukua mzamana mpaka watakaporudi. Sasa ile kutoka mwezi wa 10 nimewakamata mpaka mwezi wa pili sijawahi waona tena. Wale watu wanasema wanakujaga mara, na mimi walishanikataa nisikanyage mahakamani. Nikikanyaga kesi imeisha.
Lasi yuko wapi? Lasi yupo? Lasi hayupo? Tunamtafuta. Unajua
Asante mheshimiwa, nisaidie mheshimiwa.
ndugu zangu wa Tanzania, naomba mnielewe.
Asante.
Wewe hujanielewa. Nimesema naomba mnielewe, unanyanyua bango. Ndio nataka tujue yuko wapi huyo mhusika. Eti yuko ofisi ya nani anatajwa hapa? Kwa DPP au kwa mwanasheria? Hebu cross check naye tupate majibu. Unajua mimi nimesema na naomba niseme tena na hapa Tunduma. Viongozi wote, iwe ni ofisi ya mwanasheria mkuu, iwe ni ofisi ya nani, ya DPP, ofisi zote mliokabidhiwa majukumu yenu, fanyeni kikamilifu. Acheni kukaa Dodoma na Dar es Salaam, fanyeni ziara mkague watendaji wenu wa ngazi zote. Kuna uozo, lakini kwa sababu mna tabia ya kulindana, mnakumbatiana tu. Na kwa sababu hamfiki kwenye site, hamtembelei watu wenu, Kila mahala mkiguswa mnang'aka kama vile nyuki. Hii nchi sio yenu peke yenu. Hii ni nchi ya wananchi na Watanzania wote wana haki ya kuhudumiwa. Na kwa sababu ukiona hii mikutano watu mnajaa kama hilo unalosema hili, utashangaa watu wamekaa wamefunga tai wanasema sasa yeye anaongelea mambo ya sheria kama nani? Kama Mtanzania. Kwani wewe unaongelea kama nani? Tusitishana hapa tukababaishana. Tunataka taifa hili kila mwananchi athaminike na ahudumiwe. Sisi tunakulipa mishahara sisi, huo bosi umeutoa wapi? Tusitishane hapa. Mimi nachotaka kwenye hiki chama, si nimepewa usemaji mimi? Si mmenipa? Si mmenipa? Si mmenipa? Nitasema kweli bila kumung'unya maneno. Na kwa taarifa yenu, sifi na Mungu hana mpango wa kuniondoa kwanza. Kwa hiyo mtege sumu kwenye vyumba, mnapoteza muda tu. Mtafute waganga, mnapoteza muda tu. Mimi nataka kila kiongozi, rais afanye mangapi? Sisi wote tulioko kwenye chama tunakula hela kwa kauli yake. Walioko serikalini wote wameteuliwa, wanakula hela, wana magari, wana majumba, wanaheshimika kwa kauli ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa nini hatumsaidii kazi? Tunarundikana tu huko. Na wengine, sikilizeni, na wengine tabia ya kusubiri rais ana ziara ndio mnajitokeza. Tabia ya kusubiri rais ana ziara ndio mnajitokeza. Na mkifika pale, mama unaopiga mwingi, hapa ni wewe tu. Ngojeni, dawa yenu inachemka. Sisi ndio wale ambao tunaosaidiwa na Bwana. Tukipewa nafasi tunakamua kweli kweli. CCM oye! Sasa huyu hapa mwananchi kama huyu milioni 37 na laki 5 wanakamatwa wahusika, mnawapa dhamana wenyewe, alafu unamwambia mpaka atakaporudi. Maumivu yake huyu atatoaje? Chuki na serikali yake itaisha? Alafu mkiambiwa huko tunashangaa sana, mnashangaa na bado. Kaka wewe subiri, ngoja anyanyuke mtu mwingine tunamtafuta hapo. Wala usilie mzee wangu. Kesi yako chama ndio kinaingilia, tutawapata tu. Mama, chukua microphone hapo.